Hapa juu tena. Haleluya. Na kurudisha madhabahu inatafutwa kutoka kwa babu yako, haikupatikana. Halo? Babu wa pili haikupatikana. Babu wa tatu haikupatikana. Baba yako haikupatikana. Halo? Sasa mtu kwa mtu ni wewe. Haleluya. Sasa wewe unang'ang'ana na kuvunja madhabahu ya baba yako, lakini wewe uko na yako. Ndio Bwana anasema kwamba nyumba kwa nyumba ikakosekana, sasa mtu kwa mtu. Nini? Msako sasa. Ni wewe mwenyewe utakapong'ang'ana na kujitoa katika madhabahu za baba yako. Maana Bwana anasema ni wewe. Sasa haangalii baba yako sasa. Ni wewe. Umesimamaje na huyu Mungu? Haleluya.
Amen.
Ukitaka kufaulu, hapa Biblia inasema kwamba, wacha nirudie hiyo kifungu. Basi asubuhi mtaletwa karibu nami, huyo ni Mungu anazungumza, kabila kwa kabila. Kisha itakuwa ya kwamba kabila ile itakayotoa Bwana atakaribia jamaa kwa jamaa. Tunaelewa Kiswahili? Na jamaa ile itakayoitoa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba. Na nyumba ile itakayoitoa Bwana atakaribia mtu kwa mtu. Unanipata sasa? Sasa ni wewe mwenyewe ambapo kama ni kuvunja madhabahu, usidanganyike ati Bwana atakuleta ndugu yako tumeanza kuvunja madhabahu. Kwani ndugu yako anajua ile shida unapitia? Ha? Haleluya. Ni wewe mwenyewe utakapong'ang'ana. Hapo chini nasema, tasemaje? Nasema akasogeza watu nyumba yake mmoja mmoja, na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi Zera kabila ya Juda akatwaliwa. Yeye ndio alikufa na masagasaga. Sasa Bwana anapiga mtero kwa ndugu yako hakuna, kwa dada yako hakuna, kwa mjomba yako hakuna, kwa mgoso wako hakuna, ni wewe. Bwana asifiwe sana. Soma mimi nasema hapo chini, nasema akakutwa na vitu, akakutwa na mazagazaga. Na ukiendelea mtaenda kusoma hapo nyumbani. Biblia inasema kwamba wakaamrishwa kupigwa na mawe. Sasa na ndiposa unaona watu wengi walipigwa na mawe katika maagano na madhabahu. Mpaka kwa magonjwa ngo kuoneka ndio utapatikana kwamba kuna watu hapo. Ndio utapatikana kuna nyumba, ndio utapatikana kuna watoto, ndio utapatikana kuna wajukuu, ndio utapatikana kuna biashara, ndio utapatikana kuna maendeleo hata maisha ya siku zijazo. Bwana asifiwe sana. Bwana atubariki. Tusimame.